Na mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika safari ya Oktoba 28. Mimi naitwa Silvano Kaera na leo tupo katika ofisi za Chaumma na mwenyekiti Hashim Rungwe ambaye ni mgombea anayepeperusha bendera kupitia chama hicho, na kikubwa ni kujaribu kuangalia ajenda za chama hiki hasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Katika mengi ambayo yamezungumzwa na ajenda ambazo wao kama Chaumma wamekuwa wakizitaja, kuna ajenda za masuala ya uchumi na ajenda za kiutawala, lakini swala la wali limekuwa maarufu sana. Labda Mheshimiwa Rungwe anaweza akatuambia hapa leo kwa nini swala la wali limekuwa maarufu sana. Mheshimiwa, habari yako na pole kwa majukumu.
Asante sana, nimefurahi sana kuja wewe. Tazungumzia kidogo juu ya chakula wali,
Na ni jambo ambalo limekuwa maarufu.
jambo ambalo wananchi wengi wanalifurahia na wengine wanabeza, wengine wanafanya hivi, lakini ni swala muhimu kwa sababu kuwapa watu chakula hospitali ni swala nyeti na ni kitu cha lazima.
Naam.
Sisi tunasema kwamba watu wanaokwenda hospitali wakapata admission wakawa wamelazwa wapewe chakula na serikali. Ndio tunasema hivyo. Watu wote nchi nzima wanaokwenda hospitali wakilazwa wapate chakula. Chakula wali, watakula ugali, watakula mikate na chai na nini, lakini chakula kipatikane pale shuleni. Na hicho tu hakitoshi. Tumesema watoto wanaosoma shuleni darasa la kwanza mpaka form 6. Nafikiri serikali ina shule ya chekechea. Chekechea sidhani kama ipo. Kama ipo basi na wenyewe watajumlishwa. Watoto wanaokwenda shuleni wapewe chakula. Asubuhi wapate chai au uji, mchana wapate chakula, ubwabwa na nyama na kuku na kila kitu. Na kama watazidishwa kukaa wale wanatoka saa 11 wapate chai. Ndio tunachosema hicho.
Jambo hili la chakula limezima baadhi ya ajenda ambazo nyinyi kama Chaumma mmekuwa mkizipanga hasa kwenye kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kuna ajenda za kiutawala, tumeona mmegusa masuala ya katiba mpya, mmegusa masuala ya mwafaka wa kitaifa, lakini mmegusa pia masuala ya ufisadi na rushwa. Tukianza kwenye katiba mpya, kitu gani ambacho mmekiangalia mpaka mkaamua kuiweka moja ya ajenda
Katiba mpya ni muhimu. Na sisi zaidi tumekwenda tunataka referendum. Tunataka maoni ya wananchi. Unajua nchi hii nyinyi mmekuja nyuma baadaye, hamjakuta haya mambo. Na nchi hii tangu imepata uhuru hakuna kura ya maoni. Sawa? Kura ya maoni ni muhimu katika jambo lolote unaloliona hili jambo wananchi wanalipigia kelele. Unaitisha kura ya maoni waamue mustakabali wao. Kwa mfano hili la chakula, kama wanabisha, tuite kura za maoni. Wananchi waje, mnataka chakula shuleni au hamtaki? Wananchi wataamua wenyewe. Wazazi na watoto wataamua. Ni kitu chepesi tu, tunafanya kura ya maoni alafu wananchi wanaamua. Kwa hiyo badala ya kung'ang'ania wewe unajibu tu unajibu, hapana, hichi kitu kilikuweko lazima kipatikane. Ndio tunachosema sisi. Kwa hiyo sio kusema hatuzungumzie agenda nyingine. Agenda zingine ziko pale pale. Tunahitaji mahitaji ya wananchi ni ya kawaida. Kwa mfano unasema mambo ya jamii, si ndio? Uliulizia nini vile?
kuhusiana na katiba mpya?
Katiba mpya ni mambo ya jamii hayo. Katiba mpya, tunahitaji katiba mpya.
Sawa. Tukiachana na katiba, pia tumeona katika moja ya ajenda katika masuala ya kiutawala mmegusa masuala ya ufisadi na rushwa. Hili kwenu lina mmepanga kulifanya vipi tofauti na serikali ya awamu ya tano ambayo watu wengi wamekuwa wakisifia wamejitahidi katika masuala ya ufisadi na rushwa?
Mambo ya ufisadi na rushwa. Kwanza ufisadi unakuwa wapi? Unatengenezwa wapi ufisadi? Rushwa zinatoka wapi? Watu wanatoa rushwa sehemu gani? Ni serikalini. Ni serikali ndiyo inaunda mambo ya watu kufanya watoe rushwa. Na wale wanatumia mamlaka yao vibaya, ni abuse of power. Wanatumia jinsi walivyopewa madaraka yale kwa kiburi, sio kama yule anakwenda kuwapiga watoto wa shule fimbo barabarani. Sasa yale ni matumizi mabaya ya ofisi, hayafai kabisa. Unamchapa mtoto mdogo, kwa nini unamchapa? Umemchapia nini? Huyu mtoto hapigwi, mtoto hataki kupigwa, anampiga kwa nini? Kwa hiyo ni matumizi mabaya ya maofisa wa serikali ndio yanayozalisha rushwa.
Bila matumizi mabaya, rushwa haiwezi kwenda hapa kwa Bakhresa, haiwezi kuja hapa kwa Reginald Mengi, haiwezi kuja popote hapa. Hamna rushwa hapa. Utatoa rushwa kwa vipi? Kwa hiyo sisi tutaamua tumejipanga kuendeleza mambo ya kuwakataza watu wasitoe rushwa. Tutawapa sana elimu, elimu itakuwa ya kutosha. Unajua sasa hivi elimu haikutoa, ya kutosha, lakini itakuwa elimu inawatosha kabisa wananchi. Rushwa, usitoe rushwa. Na wananchi wanataka wasitoe rushwa. Wananchi wenyewe wanataka wasitoe rushwa, lakini wanalazimishwa na mfumo. Ule mfumo uliopo ndio unamfanya mtu atoe rushwa. Yeye anahitaji hichi kitu na hichi kitu umempa huyo, amekishikilia. Sasa huyu mtu anatumia mamlaka yake kumzungusha huyu mtu na kumfanyia hivi, ndio anapata rushwa. Rushwa anapata, wanatoa rushwa watu wanapokwenda kutafuta viwanja, si ndio? Kwa sababu wale maofisa ndio wana mamlaka yale, watu wanabidi watoe rushwa wampe. Lakini kinyume na hivyo hakuna rushwa. Sisi tutahakikisha tunaweka sheria kali kwa watu wanaotoa rushwa, wanawaomba watu rushwa.
Tukipitia sera, asilimia kubwa ya sera zote katika vyama ambavyo vinaenda kwenye uchaguzi mkuu, kila mtu amegusa mambo ambayo nyinyi mmegusa, masuala ya ufisadi, masuala ya ajira, masuala ya kukuza uchumi wa Tanzania. Sera ipi ambayo inajitofautisha na vyama vingine kutoka Chaumma?
Sisi hatuwezi kuwa sana tofauti, ni yale yale tunazungumza yale yale kwamba tutakuza uchumi, si ndio? Tutakuza uchumi wa nchi yetu, ndio jambo la muhimu hilo. Watu watafanya kazi zao uhuru, kama wanalima walime wao wenyewe na wapate mazao yao wauze. Hatuwezi kufanya mambo yale ya kuingilia kati. Umekishavuna mtu anataka anafikia sasa kuvuna ndio mnatokeza serikali. Hatufanyi namna hiyo. Tutawaacha watu wafanye huru kabisa. Kama hao watakaokuwa wakileta wanauza mazao huku shuleni, watauza tu shuleni, sababu shule inataka chakula. Sasa hivi tunaambiwa kwamba hakuna chakula kimezidi Mbeya. Hakuna chakula kimezidi watu wakati wana njaa. Watauza chakula chao shuleni. Na hao hospitali watauza chakula chao shuleni, watauza hospitali. Ni masoko ya chakula, siku kuna watu kule ndani. Wale watu watapewa chakula lazima. Na serikali itanunua hicho chakula itapeleka huko shuleni na mahospitalini. Kwa hiyo sio kwamba hatuna tofauti, tofauti ipo. Wenzetu wazungumzie habari ya chakula. Wenzetu wazungumzie kabisa habari ya huyu mwananchi. Sababu mwananchi wewe humjali vipi? Humjali huyu mwananchi? Mtu wewe unaumwa, ndugu zako wanakaa huko Kimamba huko ndani kabisa. Unaambiwa ulete chakula Muhimbili. Utaletaje? Wala sio haki. Sio haki kabisa. Nchi zote zilizoendelea, zinazoendelea zinatoa chakula.
Swala la utalii mmeliweka katika ajenda ya kiuchumi.
Utalii ipo, utalii.
Nimeona mmeweka kwenye ajenda ya kiuchumi. Kitu gani tofauti Chaumma anaweza kafanya katika sekta ya utalii?
Vitu tofauti, ukiuliza tofauti ni vitu vingi tu. Vitu vingi tu. Kwanza zile price list. Si unaona kama iko juu. Watalii wengi hawawezi. Wale wa kima cha chini hawawezi. Sasa unakuwa huwezi kukusanya kodi, huwezi kukusanya pato kule kwenye utalii. Lakini ukiweka ile rate ya kawaida, tutaziangalia hizo rate zetu, tukiziangalia sana ili watu wawe affordable, wanakuja wanalipa. Sio tunaweka bei za juu kama vile wanakuja kumchukua ule simba kwa macho yao wanaondoka naye. Ni kuangalia tu watafanya nini? Anaangalia na enjoy ile climate na environment kwisha. Kwa hiyo tutaweka price za kuwafaa wananchi wote, wakubwa kwa wadogo, walipe, waweze kuangalia hao wanyama wetu, sio kuliko sasa hivi. Sasa hivi ni ghali, mtu unamuomba dola 100, 200 ni ghali, sio? Hata wananchi wa hapa unaomba shilingi 50,000, shilingi 30,000 za nini? Si unamfanya ashindwe kuja. Mtu anashindwa hapa kuendesha maisha yake, sasa atakuja huko atawezaje? Mwekee kitu cha kawaida aje aone hao wanyama basi.
Mara kadhaa uliwahi kugusa swala la kuhamisha bahari kuipeleka Dodoma, na hilo limezua mitazamo tofauti kwenye jamii. Wengi wanadhani ni masihara.
Wewe unaonaje msomi? Wewe msomi, hebu sema.
Tukusikie kwanza wewe mwenyewe. Mimi sina cha kusema kwa sababu
Wewe unaona inawezekana haiwezekani?
wananchi wamenituma niulize linawezekanaje?
Wananchi ni kwamba inawezekana tu, si bahari tu kama kawaida itakwenda kule, itatengeneza mfereji iende kule bahari iende. Unajua ile kwa mfano ile Suez Canal, mimi nikisema Suez wewe unaelewa. Si unaelewa ile mfereji uliochumbwa na watu?
Kanali ilijengwa na watu, ile Suez Canal wakaijenga, inafanya kazi haifanyi kazi. Waliondoa usumbufu wa kuzunguka huku South Africa kwenda kwenye Cape of Good Hope, si ndio tulikuwa tukiita sisi zamani, na nafikiri ndio hivyo mpaka leo. Walikuwa wanazunguka Cape of Good Hope ili wapate access ya kuja huku, waende katika hizi nchi za huku Japani, Ulaya, huku Indonesia, Thailand ziko huku. Sawa. Sasa wale walipasua mfereji hapa katikati. Walipotoboa ule, na huyu mtu alitoboa anaitwa Ferdinand de Lesseps. Sio? Alitoboa ule mfereji mwaka 1854 na 1856. Alifanya kazi hiyo, na alikuwa pale mfalme ya nani huyu alikuwa akiitwa Pasha, mfalme wa Misri na ile nchi ya Sudan. Walipasua mfereji ule wakaujenga nafikiri kwa miaka kama 10 hivi. Alafu wakaenda, meli zinapita tena. Walisema kabisa tuna create hii kwa sababu ya meli za mataifa yote yatapita hapa. Sasa sijui ingekuwa ni sisi tungetoa masharti gani meli zisipite, meli zipite pale. Kwa hiyo unajua watu wakitoka Europe hawaji tena huku, wanakatiza tu pale, wanakwenda zao huko Far East, si ndio? Kwa hiyo hata hapa tutajenga mfereji utakwenda Dodoma. Yaani ni mfereji tu unaenda Dodoma, na watu wa kule Dodoma watavua samaki, watapakia mizigo, watafanya kila kitu pembeni ya mifereji hiyo. Itakuwa ni miji tu imeota, miji mingi tu na watu.
Na hauoni kwamba litachukua gharama kubwa sana ambayo itakwamisha masuala mengine?
Maisha ni gharama, maisha yote ni gharama. Na tukishaamua tutajenga, kama tutajenga moja kwa moja au tutajenga kwa phases. Haina gharama yoyote, ni miradi tu ya nchi. Mradi wa nchi una gharama gani? Tuna sasa hivi mradi wa Stiegler's Gorge si una gharama ule? Bilioni ngapi za dola zimekwenda pale? Lakini ni maamuzi tumeamua, tena tumeamua mtu mmoja tukaamua, si ndio? Kama ingekuwa referendum ni vipi ingekuwa? Saa hizi labda tumeamua au hatukuamua, si ndio? Wananchi wameulizwa, semeni tukijenga mfereji utatugharimu dola milioni 50, dola milioni 70, semeni dola milioni 100, semeni. Wananchi watapiga kura wachague, tunataka mfereji, hatuutaki. Sawa, kungekuwa na maneno. Mbona kila siku unajibu habari ya mfereji? Kila siku unajibu kwa sababu umefanya mwenyewe kwa matakwa yako wewe, si ndio? Lakini ukioleta referendum wananchi waamue, wataamua. Kama unataka ndege wataamua wanataka ndege. Sasa hivi ni mtu mmoja kaamua. Sasa unaamuaje katika nchi ya watu milioni 50? Watu milioni 50 million people, wewe una decide. Kwa nini una decide? Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ndio kimeamua chenyewe, sio? Kimeleta ni kiburi kile. Wanaamua vipi? Unaamua. Pengine watu hawana interest hiyo, watatumia wao umeme wao wa Kidatu, sio? Kidatu sio umeme unawafaa, watatumia. Kama hawawezi kutumia wale, wataweka huku mashine. Yaani yote watakuwa na alternative mpaka utakapoamua wewe. Hela zimetengwa, ina maana ni pesa za wananchi zile, ni pesa za walipa kodi. Sasa sisi tunasema hivi, pesa yoyote ya walipa kodi ikitoka kutoka, lazima wananchi washirikishwe. Sawa? Pesa yoyote ya miradi mikubwa unayotaka kujenga, wananchi washiriki. Maamuzi yoyote wananchi washirikishwe. Referendum.
Tunashukuru sana na tunawatakia kila la heri kuelekea Oktoba 28.
Asante sana. Asanteni sana, asanteni sana.
Mtazamaji, ni Hashim Rungwe Spunda, yeye ni mwenyekiti wa Chaumma na ni mgombea urais kupitia Chaumma. Kwa hiyo yeye pia safari yake yote au macho yake yote yanaelekea Oktoba 28, na sisi pia kama Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam bado tuna wajibu wa kukuhakikishia mtazamaji, tunakuletea wagombea wote, kila mmoja kwa nafasi yake na kwa ngazi zote na vyama tofauti, na hii yote ni katika safari ya Oktoba 28. Mimi naitwa Silvano Kaera, asante, tukutane wakati mwingine.